MC, hebu ambie tena sauti. Hapo chini wafanye nini? Subscribe. Wa subscribe. Haya jamani, wimbo ni wivu wa nini? Niko na timu kubwa kabisa hapa, Mama Jimmy pamoja na MC mwenzangu wa Manyamu. Twende kazi DJ namna hiyo. Twende kazi DJ. Ya hii DJ amekuwaje tena?
DJ unaitwa huko.
Haya.
Chuchu. Babu Boy. BS Production. Wivu wa nini? Aha. Wivu wa nini? Wivu wa nini? Mama nakuuliza, hey, hey. Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Wivu wa nini? Baba nakuuliza, hey, hey. Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Wivu wa nini? Dada nakuuliza, hey, hey. Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Wivu wa nini? Ndugu nakuuliza, hey, hey. Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Wivu wa nini? Wivu wa nini? Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Wanadamu wengine wanashangaza sana, wakikuomba uwape wanakusifia, lakini wakikosa wanakuchafua sana. Hao wanadamu wengine wanacheka utadhani furaha, kumbe hayo meno ni ya kung'ata wewe. Kajifanya rafiki unamuita ndugu, kumbe kikulacho kinguoni mwako. Urafiki wa panya naye uma na kupuliza huyo mwanadamu. Ukiwa masikini eti unaomba omba, ukibarikiwa eti wende Illuminati. Wengine ukikonda umeshapata ngoma, na ukinenepa umechoma shindano. Hey! Wanadamu hao, ai, wanadamu hao, wanadamu hao. Jamani, wivu ni ya nini? Hey! Wivu wa nini? Mwanadamu, wivu wa nini? Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Wanadamu wengine wana wivu ya ndoa, hawataki kuona ndoa yako ikisonga, wanashinda kwa waganga, usipate mimba, usizae mtoto, usipate pacha, waambie watasubiri sana hao. Hey. Wanadamu wengine wana wivu ya kazi, hawataki kuona ukipata kazi, waambie watafutwa, wewe uajiriwe hao. Hey. Wanadamu wengine wana wivu ya biashara, hawataki kuona ukiuza sana, unauza sukuma naleta na kabeji yake yanaoza, wewe unauza. Wameshusha mpaka bei. Aha. Wengine wana wivu na tamaa, wataki kuona mume ama mke wa mtu akipita, wanageuza shingo, wanasema huyu angekuwa wangu. Wivu ya nini? Tengeneza wako, usisahau tamaa ili muafisi. Wengine wana wivu mpaka kwa jamii, wanashinda wakiroga boma isisonge, hawataki kuona watoto wakisoma, wanauma kidole watoto wako wafe. Wengine wana wivu mpaka ya mchanga, wanashinda wakiroga mpaka mchanga, wanasahau huko ndiko alikotoka na atarudi huko kajiroga mwenyewe. Wapo wenye wivu na hilo gari lako, hilo nyumba lako, vile unakula, vile unavaa na hiyo kazi yako. Wapo wenye wivu hawataki uendelee. Wivu wa nini? Mama nakuuliza, hey, hey. Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Jirani yangu, wivu wa nini? Ndugu yangu, wivu wa nini? Rafiki yangu, wivu wa nini? Heri tupendane tu. Wengine wana wivu mpaka kwa huduma, wataki Barikiwa, wanaanza kusema hii si ukweli, ni ya Illuminati. Amekuwaje tajiri haraka namna hii? Huyu kijana alitupata kwa huduma, na kama ni wokovu tuliokoka mbele yake. Wanafikiria na wivu zao. Mungu kubariki mtu ni mpaka ulize jirani. Mungu anaangalia uaminifu, na kawaida shukrani ya punda ni mateke. Vile vile kwa mwanadamu ni sawa na kumtibu mtu kidonda cha mkono, akishapona anatumia ule mkono kukupiga kofi. Hata Yesu ilifika wakati akasema nabii ana heshima kwao. Si unakumbuka wivu ikafanya Kaini amue ndugu yake? Ni wanadamu hao. Wanadamu ni wale wale tu walioshindikana. Hata kipindi cha Yesu waliponya vipofu, lakini mwisho siku walisema asulubiwe. Wakasema asulubiwe huyo mchawi, lakini jana aliwapa na mikate. Wakasema asulubiwe huyo ni mwizi, lakini jana aliwaponya ukoma. Hey! Wanadamu hao, ai, wanadamu hao, wanadamu hao. Jamani, wivu ni ya nini? Hey! Wivu wa nini? Mwanadamu nakuuliza, hey, hey. Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Ay, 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 ay. Wivu wa nini? Baba nakuuliza, hey, unashinda kwa wivu wa nini? Heri tupendane tu. Unakuja na maritu. Wivu wa nini? Dada nakuuliza, hey, hey. Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Umemaliza kuku kipeleka kwa waganga, unakula mboga. Ndugu nakuuliza, hey, kuku umepeleka kwa waganga. Wivu wa nini? Heri tupendane tu. Wivu wa nini? Sema tena baba. Wivu wa nini? Wivu wa nini? Heri tupendane tu.
Nyamu mwenyewe tuko na Pastor Mary, tuko naye hapa. Hebu tufanye mkono namna hii na msimame kidogo, msimame kidogo. Hapa. Basi asanteni, subscribe. Subscribe. Haya, asante.